Umrudie yeye.
Namshukuru Mungu kwa kushinda kesi mahakamani.
Piga makofi, maana ilikuwa na kesi sio mchezo.
Tangu mwaka jana Krismasi nilikuwa na kesi mahakamani. Mzazi mwenzangu alinishtaki, alikuwa anahitaji watoto. Nadhani niko na mabinti na nyonaga nao wakubwa wawili. Alinipeleka mahakamani, alikuwa na wahitaji. Nilibahatika kufunga ndoa na huyu kijana mwaka 2011, lakini tulipitia changamoto tukafikia mpaka mahakamani Kinondoni kuachana, na aliniacha kwa jeuri, kwa fedheha, alinifedhesha sana sana, yani siwezi kuelezea. Alinitolea maneno ya kejeli mwaka 2018 tukaachana, lakini namshukuru Mungu, hakimu pale alinifanyia counseling, akaniambia bado ni binti mdogo sana, kwa hiyo usichukue hatua yoyote, na aliniacha na watoto wangu. Wa pili alikuwa na miaka 2, wa kwanza alikuwa na miaka 4. Nikaenda kuanza maisha, sina pa kuishi, sina pa kulala, nilala kanisani kwa nasali maeneo kidogo miezi 3. Lakini hata kile ambacho nilichoachiwa nacho, niliachiwa gari na kiwanja. Niliuza gari nikasema nifungue biashara, ila nilikuja nikavunjiwa duka lote, nikaibiwa kila kitu, nikaendesha pia tena kesi. Kwa hiyo nilipitia kwenye changamoto nyingi, na alikuwa anafurahi hicho kipindi chote. Namshukuru Mungu, 2020 nilibadilisha maombi 19 kuingia 20, Mungu akanipatia Destiny Helper. 2020 akaniinulia kwa ajili ya watoto. Nilipokanyaga madhabahu hii nilimwona Mungu wa mahali hapa amenitendea, amenifanyia vitu vingi. Nimeingia tu mwaka huu, mwaka jana na ndio tumekutana na Nabii Oliver akaniombea, alinitabiria vitu vingi vya maisha yangu. Namshukuru Mungu katika hicho kipindi chote. Watoto wangu walipokutana na Destiny Helper wamesaidiwa kusoma, wanaendelea maisha mazuri, kwa hatukumsumbua mzazi mwenzangu tangu kipindi hicho chote. Lakini kufikia mwaka juzi nina mimba ya kijana wangu pale, akaanza kunishtaki, ananipeleka leo mahakama hii, kesho mahakama kote, anashindwa. Sasa kubwa kuliko ndio hii ya mwaka jana, ndo akanipeleka mahakamani Chang'ombe. Nikaja kwa Nabii Oliver nikamwambia.